Kindakindaki na shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Jezi yake ni muru la kweli kweli na ni jezi ya mnyama piwa bila shaka.
Hilo sio swali mwanangu.
Inaonekana.
Hilo sio swali.
Bwana, tuanzie hapa. Mnyama Simba Lunyasi anashuka dimbani hii leo dhidi ya Pamba Jiji kunako majira ya saa 10:15 saa za Afrika Mashariki na Kati. Uongozi huo huo wa klabu ya soka ya Simba hapo jana umetoa taarifa na kuchukizwa na yale ambayo yalitokea katika uwanja wa CCM Kirumba pale mkoani Mwanza. Wana Simba, mna komenti nini kwenye lile ambalo amefanyiwa mnyama Simba Lunyasi?
Mimi kwanza naomba niseme kwamba nimuombe Mheshimiwa Rais kwanza. Amfanyie tathmini yule mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba yuko sawa kweli, kwa sababu haiwezekani wewe ukawa ndio kioo cha jamii alafu ukafanya vitu vya ajabu ukawa unawagawa watu. Hapo tuliko tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa haoni kama hivi anatugawa sisi washabiki wa Simba, kwamba yeye anaona kwamba kwa sasa tunajua yeye ni Yanga, tunafahamu ni Yanga kabisa, na yeye kama vile ana maelekezo kutoka kwenye klabu yake ya Yanga. Ana maelekezo. Sasa hayo maelekezo yanatuharibia mpira wetu. Sisi tumetumia nguvu kubwa sana kutengeneza mpira Tanzania kuonekana unaonekana kimataifa. Simba tumetumia nguvu kubwa sana. Yaani sasa hivi Tanzania inaheshimika kupitia Simba Sports Club mnyama. Ndio Simba imeheshimisha Tanzania hii. Kwa hiyo tumetumia gharama kubwa kufanya mpira wetu ukue. Sasa mtu mmoja mdogo tu wa kawaida tu anaenda kufanya turudi kule tulikotokea nyuma kule, sio kweli. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Rais kwamba amtathmini huyu jamaa, anatosha kukaa pale, anatosha kuwepo pale, amtathmini kwamba Mheshimiwa Rais amtathmini, kwa sababu mimi najua ana barua mambo ya kazi yule.
Yaani wana Simba mnasema
Yule ni katauliwa tuna mama tu. Hata mimi hapa naweza kanitoa nikaa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa sababu kigezo nataka nijue kusoma na kuandika. Na mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania kujua kusoma na kuandika najua. Kwa hiyo ile nafasi hata mimi naweza nikaa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nataka unatumikie mkoa wa Mwanza, unatumikie wananchi wa Mwanza. Situmikii timu fulani au watu fulani au kikundi cha watu fulani. Unatakiwa utumikie mkoa. Kwenye mkoa una watu wengi, dini mbalimbali, vyama mbalimbali, madhehebu mbalimbali, wapenzi wa timu mbalimbali.
madhehebu mbalimbali,
Kwa hiyo sasa mbalimbali, yani kila aina ya watu wapo kwenye mkoa ule.
wadau wa soka mbalimbali.
Wewe ni rais wa mkoa, unafanya vitu vya ajabu.
Kwa hiyo
Mama Idi alitathmini, amtathmini kama anatosha aendelee kubaki. Kama hatoshi, wako tukibao wana kazi za kufanya pale mjengoni. Amsogezee aje kuwa msemaji wa Yanga. Si anaitaka Yanga, aje kuwa msemaji wa Yanga basi. Ili itampisha mtu mwingine akae pale, ili atendee haki wananchi wa Mwanza na wapenda mpira na wapenda amani ya nchi hii.
bwana, niondoke huko sasa nirudi katika mchezo wa hii leo. Unamwona mnyama Simba kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza.
Hilo sio swali, kwa sababu Simba, unafahamu Simba akijeruhiwa anakuwaje? Yaani Simba bora umpige umuue, lakini ukimjeruhi yule umemtengenezea hasira mara mbili yake. Kwa hiyo wale Pamba leo watakuwa na mvua ya magoli. Mvua ya magoli. Wewe njoo kesho ni hoji mimi nitakuta hapa. Njoo kesho nikwambia unauliza habari zako jana, njoo kesho hapa.
Sababu ni ipi labda mpaka Simba kwenda kunyosha mvua
Kwa sababu hivi Simba ni timu kubwa kwanza. Simba ni timu kubwa, Simba ina quality ya mpira. Pamba ni bado kama vile mtoto mdogo anaanza kutambaa. Huwezi kusema mtu ambaye anakimbia. Wewe ni bado. Hizi nguvu pressure wanazoletewa na viongozi, baadhi ya viongozi ambao sio timu yao, wanawadanganya. Wacheze mpira wao ambao wao wanaujua, wasifuate maagizo. Yaani huyo mtu ambaye kaidi milioni 50 kama kweli anawapenda Yanga, Yanga ana madeni mengi tu. Akalipia madeni. Sio kwa Pamba ile akalipia kama na mshabiki wa Yanga, napenda Yanga. Yanga inadaiwa la kibao tunafahamu sisi. Barua kibao za FIFA zinakuja na madeni kibao yani.
kina Agustino?
Kina nani wanadai la kibao pale wanadai wa Yanga. Kwa hiyo ile kama yeye anaipenda timu yake ya Yanga akalipia madeni. Sio kwa Pamba Jiji hiyo tufunge sisi Simba. Hiyo inakosea. Ni kama kutoka maji kwenye kinu au kutoka pilipili. Faida yake ni kukohoa tu.
Yaani kwa Pamba kumfunga Simba,
Na ni kama kutoka pilipili kwenye kinu. Ni ndoto hiyo. Alafu ndoto moto utamchana sio asubuhi. Uwezi haitokei na itatokea.
Simba hii
Simba hii ya mwalimu huyu, Fabla huyu.
ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Hii hapa. Wewe afu Pamba wewe wajuzi tu tusumbue sisi. Wewe umeweza kunyonya lini hapo tusumbue sisi watu wazima?
Miongoni mwa vitu ambavyo wameviomba Simba na jopo zima na management nzima ya Simba Sports Club ni waliomba kwa ajili ya mchezo huu kwa ajili ya kutafuta match fitness kuelekea katika mchezo dhidi ya Bravos, mchezo wa kimataifa unaotarajiwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pengine hii inaweza ikawa kipimo sahihi kwa Simba kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Bravo.
Mimi mwalimu nimemuelewa mwalimu wetu Fabla, nimemuelewa kwamba ligi imesimama kwetu, wenzetu wanacheza mpira kule. Sasa na sisi tukiendelea kukaa Tutanyima fitness za wachezaji. Kwa hiyo kaiomba hii mechi, mimi nimekuwa nimemuelewa kwa mbali sana kwamba huyu anataka wachezaji wa Sky. Kile si kipimo, sio kipimo sahihi kwa sababu tunakutana nao, bado tunakutana nao sisi hawezi kufanana na Pamba. Ila sisi tucheze tu mpira, mali wachezaji watucheze mpira, tutengeze fitness, wachezaji wa Sky wasifanye tu mazoezi bila kupata changamoto. Baki kufanya mazoezi tu afu kukutana na changamoto wote ni kama vile umepika ugali afu haujaiva. Kwa hiyo ugali uive unatakiwa upate upambane. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kaona mbali na mimi namshukuru mwalimu wetu, nampenda mwalimu wetu kwamba anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ile si ni kipimo sahihi, ila ni wachezaji wa Sky mili kakaa, mili ikapata ganzi.
Bwana, tuliangazie nalo hili uzinduzi wa jezi wa mnyama Simba Lunyasi. Mmeuona?
Mimi nimeuona ni kama vile mtu kazindua kibwaya, sio jezi.
Eh?
Kile kama Yanga amezindua vibwaya, sio jezi.
Young Africans wapinzani wenu?
Amezindua vibwaya, sio jezi. Jezi kazindua Simba bwana.
Eh?
Ile jezi.
Nikikuuliza kati ya uzi wa blue, uzi mwekundu na uzi mweupe, upi bwana Sunderland the only one amewafurahisha wana Simba?
Uzi mwekundu, yani ule uzi mwekundu utongozi babu.
Eh?
Ukivaa uzi mwekundu wa Simba utongozi.
Uzi mwekundu?
Wa Simba utongozi.
Eh.
Yaani wanawake wanakuja wenyewe tu. Wewe sivaa jezi ya Simba afu unaambia utongozi.
Ashe.
Vaa jezi nyekundu ile. Ule bodi kama ya kwako hiyo. Utongozi wenyewe tu.
Wanakuja.
Kutokana na hizi ubora ule ile jezi yetu ya Simba nyekundu. Ile nyeupe ndio siseme tena mwanangu.
Bwana, kulikuwa kuna bato nyingi sana tarehe 20. Huku saa 4 mnyama Simba kazindua, kule upande wa pili wamezindua saa 6. Uzi wa nane mkali.
Kwa sababu unauliza embe kibada rafiki yangu.
Eh?
Wewe mwenyewe unajua, wale wamezindua vibwaya sio jezi. Sisi tumezindua jezi sisi Simba.
Eh?
Yanga wamezindua vibwaya sio jezi.
Young Africans?
Wamezindua vibwaya. Sisi Simba Sports tumezindua jezi ya mnyama ya shirikisho.
Bwana, wapinzani wenu bwana Young Africans, mashabiki wanasema miongoni mwa uzi bora ambazo zimezinduliwa kwenye michuano ya shirikisho, huu aliozindua Young Africans ni bora kuliko wa mnyama. Angalia material ya kwake, nenda kaangalie vinakshi nakshi vya pembeni pembeni. Mnasemaje?
Rangi gani sasa uzi rangi gani? Maana sasa Yanga toka lini wakawa na gold?
Kuna gold pale.
Wao wamekuwa gold mine au?
Eh?
Yanga ndo mwaka gani wakawa na gold Yanga? Toka mimi ninavyokuja mimi Yanga, mwaka gani Yanga wana gold?
Kuna ule mwekundu, ule wananili ule wa njano, nyeusi.
Hivi ile ni njano kwani ile?
Eh?
Ile ni njano kweli? Mimi siamini kama ile ni njano ile. Mimi sielewi rangi gani ile. Yanga hawana gold, ile sio njano. Nyeusi kidogo kidogo, lakini njano na ile gold mimi sidhani kama jezi zao, sidhani.
Kwa hiyo Yanga wametoka nje ya mipango yao.
Kabisa wametoka nje, yani wametoka ndo bado.
Eh?
Ndio hivyo, so umetoka kidogo hivi. Bado tutatoka zaidi. Kwa Simba hii Yanga tutatoka nje zaidi ya mipango yao.
Kwa hiyo nakuelekea hata nyekundu itakuja.
Watavaa inawahusu. Watavaa tu.
Eh?
Sio mtu wanakataa kwao, wanakataa utamaduni wao.
Sasa si wao wenyewe wanachokidai kwamba ni ubunifu, wanazidi kuboresha kile inapoitwa leo.
Hata sisi tunabuni, lakini sisi tumetoka kwenye rangi nyekundu na nyeupe tumetoka Simba. Tunabuni, tunaona Simba imevaa jezi rangi ya kijani. Ushaona tunabuni kweli, lakini tunaona tumetoka kwenye nyekundu na nyeupe tuchatoka sisi.
Kwa si
Maana ile ya blue sisi ni extra kwa sababu ya shirikisho. Unaruhusiwa kuna jezi zaidi ya tatu kwenye shirikisho kwa sababu unaweza kuona mpinzani kama jezi nyekundu, hata usivae ya nyumbani kwako.
ni third kit.
Uvae ile, yani ile ni extra. Sisi hatuna rangi ile sisi. Ipo kwa sababu ya shirikisho tu. Na unaweza kuvaa, unaweza sivaliwe mpaka msimu mzima sivaliwe jezi.
Eh?
Sasa tuna kazi nayo sisi jezi nyeupe na nyekundu tumemaliza. Hatuna mambo mengi.
Bwana, turudi huku bwana, mnyama Simba anaelekea kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Bravos. Kituo kinachofuata badala ya Pamba Jiji ni anaelekea kwa Bravos. Mnaiona Simba hii, wana Simba waliokuwa wanasema hatua ya kwanza ama break ni nusu finali.
Kwa Simba yetu kipimo cha Simba nusu finali au finali tulivyotoa wale
Nane ali Tripoli.
Tripoli wale. Yani wale ndio kipimo tosha sisi kwamba tunaingia finali na tunachukua kombe hili la shirikisho.
Eh?
Kile ni kipimo tosha kwa sababu wale jamaa walikuwa wanataka kweli ule mchezo na walikuwa wanataka ile nafasi wanaitaka kweli kweli, lakini Simba sisi kama kumsukuma mlevi tu.
Kwa hiyo kwa wale Waarabu wote ambao mmepangiwa nao.
Wa kawaida sana hawawezi kuwashinda wale jamaa. Wa kawaida sana. Mimi sio kutuzuia pale kati, simuoni.
Eh?
Mimi simuoni wa kutuzuia.
Kwa mnasadiki kumwambia Ahmed Ally kila alichokisema break ya kwanza ni nusu finali ni dhahiri Simba naye.
Sasa Ahmed Ally huwa kurupuki, sio kama wasemaji wengine wanasema kitu ambacho hawana uhakika nacho. Ahmed Ally kikombe kile ana uhakika nacho. Huwa kurupuki. Yaani sisi ilikuwa mechi ngumu ni ile ya kufuzu.
Eh?
Mechi ngumu ilikuwa kufuzu.
Kuingia robo finali ilikuwa mechi ngumu kwetu.
Dhidi ya Tripoli.
Bas.
Dhidi ya Mabululu.
Huko mbele huko kote sisi tunashuka sisi Kitonga mwanangu, tunasheleleka tu. Tunashuka tu.
Waliobakia wote hadi yule Mwangola kesho kutwa Bravo.
Tunashuka. Babu. Babu, huyu Mwangola na wewe CV yake iko wapi? Kwenye kafu yuko nafasi ngapi?
Aliyekuja shirikisho sio mbaya.
Mimi sikwambii mbaya. Yuko wapi? Unamfananisha Mwangola na ule tulizo nayo na wale Al Tripoli. Unawafananisha?
Tripoli na ubora wake.
Sasa kama Tripoli na ubora wake na sisi tumemkanda hapa kwetu. Huyo Mwangola si kama mtu kama supu ya asubuhi tu hapo. Mimi hatusumbui kabisa mwanangu.
Kwa hiyo alama tatu mtazichukua
Kabisa, wewe sio za kuuliza hizo. Kabisa.
na kumaliza kundi.
Sisi tunataka tuongoze kundi kwanza. Msimu huu tunaongoza kundi na sisi tunachukua kombe la shirikisho sisi msimu mwaka huu.
Simba?
Tunachukua kombe la shirikisho. Kwa tunaanza na NBC. Tunakuja na shirikisho. Yaani si mwaka ukisikia ubaya ubwela ndo mwaka huu.
Bwana, katika huo mwaka ubaya ubwela mnaongoza ligi mkiwa na alama 25. Tutarajia tena kumuona Simba ndani ya dakika 90 anaendelea kusalia pale pale, ama ataongeza alama moja ama atapoteza zote tatu.
Hilo swala kuongeza alama moja kupoteza tatu hilo sahau. Sisi tunaongoza na tunaendelea kuongoza. Pale tuweka ndio hatushuki tena pale. Labda aje nani, sijui aje nani. Sijui nipige bomu. Hatushuki pale juu sisi.
Pale Simba?
Hatushuki pale juu sisi.
Ah, mjomba.
Kwa Yanga hii.
Ya kocha mpya.
Kwa kocha mpya, hii Aziz Ki na Mobeto. Hii.
Ya Moulin.
Ah wewe.
Sio ya Gamondi.
Hii ya Mall, hii Yanga hii. Si hatushuki pale mwanangu. Mbona nasikia baridi pale juu?
Sasa umeona ameenda kuleta chuma kingine chini kutoka Ujerumani. Kina mipango hatari. Hataki wachezaji wanywe shisha.
Sasa unajua kinachoua ni shisha peke yake. Kina Mobeto au atakuwa wanalala kama vile wako boarding.
Kamera kila sehemu.
Kama babu, kwa Yanga ile na Simba hii. Tuko wote hapa mwandishi, tutaona. Tutaona.
Kwa Yanga hii
Na Simba hii tutaona nani kipi kimeiva kipi kibichi bado.
nani bora?
Tutaona.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki kuelekea katika mchezo hapo baadaye.
Mimi neno langu la mwisho kwa mashabiki, kwanza tujitokeze kwa wingi kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa ili tumsapoti serikali, tumsapoti Mheshimiwa Rais. La kwanza hilo, tujitokeze kwa wingi wananchi, tukapige kula, tukaitendee haki yetu ya msingi.